Wa kwanza kuzipata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Everybody, mambo vipi? Kama kawaida uko na mimi Mchezo Pira and this is Don TV ambapo nimekuletea vigogo kabisa kutoka Missouri, na leo tuko na yeye mkubwa anaitwa Mwana Mboka. Kama kawaida ningependa nimsikie kutoka kwake. Habari kaka?
Ah, poa poa kiongozi. Vipi?
Oh, salama kabisa. Tunaona unafanya muziki lakini pia nimekuita hapa ili tuweze kufanya interview kidogo kwa wale wasikilizaji ambao hawakufahamu ili wapate kukufahamu zaidi. Sasa wewe unafanya kazi gani?
Oh, mi nafanya kazi ya muziki.
Well, kama ulivyosikia msikilizaji wangu wa Don TV, kaka Mwana Mboka anafanya kazi ya muziki ama anapiga bongo flavor, bongo movie ama unapiga hip hop?
No, Bongo Flava.
Well, cool. Na ningetaka sana hizi tuweze kusogeza katika vichwa vya habari, na leo tuko Don TV ambapo ningependa sana uweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na career yako muziki. Wewe ulianza vipi?
Oh, mie cha kwanza mi nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Ko baada ya hapo nilikuwa kama hivyo nikaanza muziki. Yaani muziki na kwaya ni kitu ambacho kiko pamoja sana. Kwa hiyo tunapenda sana vyote. Kwaya naimba, naweza nikaimba R&B, yani everything. Naweza kaimba kimuziki.
Ulivyoanza umemention kitu, umesema kwamba ulianza mambo ya kwaya na pia ukaja kuingia katika Prophet Music ambayo ni ya kisasa, tukichukulia zaidi sana swala la Bongo Flava. Ile swala alikupi shida?
No, hajakuwa na shida fulani kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye kwanza na wazazi wangu ndo wanapenda kitu ninachokifanya. Kwanza hicho ndo kitu cha kwanza zaidi.
Oh, kubwa zaidi unasapotiwa na wazazi. Asante sana. Hii ni Don TV, lakini tungependa kujua kitu kingine kuhusiana na career yako ya muziki, kwamba wewe katika muziki ni kitu ambacho unakifanya kama vile kazi ama ni kitu ambacho unakifanya kama vile sehemu ya kupotezea tu mawazo?
Yeah, muziki ni kazi.
Wow, of course, ningetaka kujua kwamba una video ngapi ambazo umezishusha pale online?
Yeah, YouTube mi na video tatu na audio najua ni mbili ambazo sasa hivi ziko pale pale YouTube.
Wow, msikilizaji wangu ana video tatu na audio ambazo zingine ziko njiani ambazo zinaenda kutolewa hiyo video. Katika wasikilizaji wangu ambao hawafahamu, labda ungewapia hiyo video inaitwa vipi?
Oh, na video tatu, kuna ya kwanza inaitwa Chafi Ndombolo, ya pili inaitwa Chafi na Juta, kuna ya tatu ndio inaitwa Chafi My Number One.
Wow, asante sana kwa hilo, lakini pia nikuulize swali lingine kuhusiana na swala nzima la mafanikio yako. Wewe katika mpango mzima wa muziki unategemea mafanikio gani?
Oh, mafanikio na mimi itakuwa ni mengi sana kwa sababu najisikia niko poa na nitazidi kuwa poa.
Well, katika watu ambao wanakufuata zaidi sana tukichukulia watu wa Iowa City na pia katika nchi nzima ya Marekani, utawaambia nini?
Oh, nawapenda sana watu wote.
Well, asante. Naomba useme neno moja kuhusiana na Don TV.
Oh, napenda sana Don TV na mzidi huko kama hivyo. Ya, na tena ningesema kwa mashabiki wote wazidi sana kusikiliza maeneo ya Don TV.
Well, ni kama kawaida ulikuwa na mimi Chezo Pira katika kipindi chako cha interview, na nilikuwa naye Mwana Mboka ambaye amekujuza mawili matatu kuhusiana na hilo. Tukutane tena siku nyingine, lakini pia kumbuka usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kwani kuna mambo makubwa ambayo yanakuja tu pale na utakwenda kutupata. Bye.
Oh, la, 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 la.
Asri Records.
Bado naweka vocha nikupigie, usilale. Mwenzako najikongoje tuonge, usilale. Hebu subiri mara moja usichukie, usilale. Vocha zenyewe vioja nivumilie, usilale. Nasema baby alo, sauti yako inanimaliza. Ilivyo nyoro, kushushia na soda mwenzio AI. Sijawahi pata kero, picha zako zinapendeza. Uzuri kwangu iba, ushanishika moyo wewe. Acha nikusimulie ili ujue navyokupenda. We tangu tuonane siku ile mwenzio kunie.